Karibu sana, karibu sana. Na mada inayosema ndoa ya ghorofani tofauti yake na ndoa ya dampo ni hizi. Hebu fikiria nyumba ya ghorofa ina ghorofa 10. Alafu unamuona inajengwa, hii nyumba ni mpya inajengwa, nyumba ya ghorofa 10. Alafu unamuona mtu yuko ghorofa ya 10 kule juu kabisa. Unafikiria yule mtu, hii ni nyumba ni mpya, haina lift ya kupanda. Unabonyeza unapanda, hapana, haina lift, ni nyumba mpya, ni ghorofa mpya inajengwa na ghorofa 10, unamuona kule juu. Unafikiria yule mtu amepaa kwenda kule juu, amepanda kwenye ngazi. Ili ufike mahali pa juu penye raha na furaha ya ndoa na mahusiano kwa ujumla, kuna ngazi za kufuatia, kuna hatua za kufuatia. Katika ulimwengu huu umepewa vitu vikubwa vitatu, lakini viwili ni vya bure, vitatu, cha tatu ni cha kununua. Kuna elimu, kuna muda, halafu kuna pesa. Kuna vitu vitatu. Kwa hiyo unaweza ukawa una muda, una elimu au maarifa, kwa sababu unajua kwamba muda unao, unajua kwamba nikienda shule nikafundishwa nikapata degree, nikaenda chuoni nikapata degree ya uchumi, nitaweza kuendesha mambo yangu vizuri, nitafanikiwa, nitatengeneza pesa nyingi sana. Kwa hiyo unao muda, unao kwenda shule, unao, na ufahamu kwamba shule ni ya muhimu unao, na ndio maana uko hapo unaangalia channel hii. Sasa unaweza ukawa una pesa, una muda, lakini huna maarifa. Labda hizi pesa umerithi, baba yako kafa akakuachia milioni 20. Hizi milioni 20 zitaisha. Waulize waliostaafu wakapewa kiinua mgongo, umepewa milioni 200 zimeisha sasa hivi, mtu anamuona mtu anachakaa. Kwa hiyo unahitaji maarifa, ufahamu jinsi ya kuwekeza. Kwa hiyo unaweza ukawa una pesa, muda unao, umestaafu, lakini usipojua jinsi ya kuzitumia hizi hela vizuri zitaisha. Muda unao, pesa unayo, lakini maarifa ya kuwekeza kwenye mradi gani uwekeze ili ziendelee kuzaa huna. Mambo mawili, aidha uingie ujifunze shule jinsi ya kuendesha biashara, au umwajiri mtu ambaye anafahamu hiyo biashara ili akufanyie kazi wewe. Wewe umekaa unakula good time. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Unaweza kuwa una pesa lakini huna maarifa. Muda unao, pesa unayo, maarifa huna. Pesa zile zitaisha, utabakia hohehahe tena. Unaweza kuwa una muda na elimu unayo, lakini pesa huna. Jinsi gani ya kutumia elimu ile? Kwa mfano, mtu anajua kwamba shule ni muhimu, hiyo ni elimu tayari, una maarifa Mungu amekupa kwamba shule ni muhimu. Kwa hiyo muda unao, taarifa unayo kwamba shule ni muhimu, unaenda shule ili utengeneze pesa. Sasa watu wengi wameshindwa kutumia hii kanuni na wanapata shida sana. Kwa sababu gani? Kujenga unahitaji maarifa. Kubomoa huhitaji maarifa, ni kugonga gonga, tunagonga gonga, unaishi, unaisha. Naomba nisikilize kwa makini sana. Sasa unaweza uko sawa, unaweza ukawa una elimu nzuri, una uzuri wa kutosha, una pesa za kutosha, lakini ukapungukiwa moja kati ya hivyo, itakuponza. Unaweza kuwa una hela lakini huna maarifa. Ndio maana nasema kuna video naziuza hapa za elimu. Naomba nisikilize video za jinsi ya kumnogesha mwanaume au mwanamke. Sasa katika Biblia, kitabu cha Yoshua sura ile ya 6, Mungu alimwelekeza Yoshua kwamba kuna ukuta ule wa Yeriko, kuna ile ngome umeshikilia vitu vya thamani sana. Kuna vitu vizuri sana kwenye ile ngome. Kuna maisha mazuri sana kwenye ile ngome. Lakini hawa watu wanafahamu kwamba wewe una nguvu. Kwa hiyo ukuta ule umejenga ukuta mkubwa sana, huwezi ukaingia. Mungu akamwambia kwamba ukuta ule nitauangusha kwa kelele, lakini kelele hizo zipigwe kwa maelekezo yangu mimi. Haleluya. Na ukuta ule utaangusha kwa kelele. Akamwambia mtazunguka siku nzima ukuta ule mara hii moja, alafu mnarudi mnapumzika. Unazunguka mara hii, mnazunguka ule ukuta, ile ngome mnaizunguka, alafu mnarudi mnapumzika siku 6. Mnafanya hivyo kila siku mara moja. Mnaamka mapema asubuhi. Sasa akamwambia hivi, akamwambia Yoshua, Chukueni sanduku la agano ambalo linawakilisha uwepo wa Mungu. Mbele ya sanduku la agano wanakuwepo makuhani. Mbele ya makuhani wanatangulia askari, kwa sababu ukuta ule utakapoanguka siku ya saba, hao askari lazima waingie mle ndani. Ndio wamekuwa trained, wanajua jinsi ya kupigana kivita. Hao watu wengine ambao wanafuata huku nyuma hawana utaalamu wa kupigana kivita. Kwa hiyo hao askari ambao wamefundishwa ukali na jinsi ya kuua, jinsi ya kuchinja watu, jinsi ya kukamata mtu na kumpiga mpaka anazimia haraka sana, ndani ya dakika 2 mtu ameshakufa, watangulie mbele. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba unapoingia kwenye mahusiano ni kama vile vita. Kwa hiyo kuna eneo la kupambana, kuna eneo la makuhani la kupiga makelele, matarumbeta, sawa. Lakini kuna mahali ambapo inapaswa watu wakae kimya. Sasa kama nilivyozungumza, yule ambaye yuko ghorofa ya 10 pale hakupaa, amepanda ngazi, sababu hakuna lift ile ghorofa inajengwa, lift bado haijawekwa. Kwa hiyo unapokuwa unapanda ghorofani kwenye raha ya kilele ya ndoa yenu, alafu mke wako au mume wako akakupigia kelele, akamwambia mjinga wewe, unapaswa ukae kimya, ufahamu wapi ni pa kukaa kimya. Sio kila kitu unapaswa ujibu, sio kila kitu unachokiona na kupasa useme. Kwa wale ambao wanasoma Biblia, angalia Isaya sura ya 11. Nasema Mungu atakupa roho ya maarifa na ufahamu. Utaweza kufanya maamuzi sio kwa sababu umesikia jambo fulani, sio kwa sababu umeona fulani jambo fulani. Naomba nisikilize. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba kuna mahali pa kukaa kimya na kuna mahali pa kusema. Kuna mahali pa kupigana, pa kupigania na kuna mahali pa kupotezea kwenye ndoa na mahusiano. Kwa Mungu akawaambia hivyo. Sasa wewe mke wako au mume wako anakupigia kelele, anakuita mjinga, wewe ulikuwa unapanda ngazi. Kwa sababu Mungu amesema kwamba mtakuwa juu, hamtakuwa chini, mtakuwa kichwa, hamtakuwa mkia. Mungu amesema sasa hivyo. Ni Kumbukumbu la Torati 28. Kwa hiyo basi, mke wako anakuambia mjinga, wewe umekuwa kwenye ngazi ya 20 na hili jengo lina ghorofa 80 kufika ghorofa ya 10. Lina hatua 80, lina ngazi 80 za kufika ghorofa ya 10, kwenye hatua ya 12. Mke wako anakuita mjinga, alafu unasema ngoja ni unamfuata. Ngoja nikuonyeshe ujinga wangu. Utaniona leo ujinga wangu utauona. Unachelewa kufika juu. Kwa ndoa yako itakuwa imejaa migogoro. Kwa sababu gani? Una react kutokana na kitu ambacho mwenzio amekisema au amekifanya. Kwa hiyo unapoona kuna kitu kigumu, kuna kitu ambacho unapaswa ufanye. Hebu tuende kwenye Biblia. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 14 kuanzia mstari ule wa 8. Sikiliza. Na waliposikia hao Wafilisti ya kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli wote, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akasikia, akatoka nje kupigana nao. Basi hao Wafilisti walikuwa wamekuja na kuteka nyara katika bonde la Warefai. Daudi akamuuliza Mungu na kusema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia, panda, kwa kuwa nitawatia mkononi mwako. Haleluya. Akasema hivi, sio tu unagombana tu ovyo ovyo, sio tu unaanza kubishana tu ovyo ovyo. Akamuuliza Mungu. Kwa sababu vita hii ni ya Bwana. Haleluya. Vita hii ni ya Bwana. Akamuuliza Mungu, nipande nipambane naye, nipande nibishane naye? Baadaye akafahamu kuna mahali pa kupigana na kuna mahali pa kukaa kimya. Sababu Mungu asipokuwa pamoja na wewe, hata ungepigana vipi utashindwa. Utashindwa. Kwa sababu imeandikwa kwenye Mambo ya Nyakati hii. Sawa, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 16. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 16 mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 25 mstari wa 8, sorry. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 10 sura ya 25 mstari wa 6. Sikiliza maneno haya. Akaajiri pia watu mashujaa 100,000 wa Israeli kwa talanta za fedha. Lakini mtu wa Mungu akamjilia akasema, e mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane, maana Mungu atakuangusha mbele ya adui.
Maana Mungu anazo nguvu za kukusaidia na kukuangusha. Huu ni mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 28, sura ya 25 mstari wa 8. Mungu ana nguvu za kukusaidia na kukuangusha. Sasa kama unaamini Mungu yupo, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba unahitaji mwongozo, unahitaji maarifa. Mwanamke anapaswa ajue kwamba mwanaume kwenye tendo la ndoa ana maeneo 14 na kila eneo lina ufundi wake. Na mwanaume anapaswa ajue kwamba mwanamke ana maeneo 18 katika mwili wake na kila eneo lina ufundi wake, jinsi ya kumpapasa papasa, jinsi ya kumnogesha nogesha, wapi ulambe, wapi unyonye, wapi ufyonze, wapi upulizie. Unapaswa ujue hayo. Usipokuwa nayo maarifa utababaika. Kwa nini? Kujenga ni rahisi. Kwa nini kubomoa ni rahisi? Kubomoa ni rahisi, kujenga unahitaji ufundi. Kubomoa ni ngo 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 ngo, kila kitu kinaisha. Lakini kujenga kunahitaji ufundi. Sasa Biblia inasema kwamba mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini Biblia ikusema mwanaume mpumbavu? Imesema mwanamke. Mwanamke ameitwa na Biblia na Mungu amemwita msaidizi. Msaidizi ni mtu mwenye nguvu zaidi kuliko yule anayemsaidia. Mwanamke ana nguvu kubwa zaidi ya kujenga nyumba kuliko mwanaume. Naomba nisikilize, sawa. Mwanamke ana nguvu kubwa sana. Ndio maana akapewa tumbo la uzazi miezi 9. Kiumbe kinatengenezwa ndani ya tumbo lake miezi 9. Mwanaume hakupewa hilo tumbo, kwa sababu ni mnyonge. Haleluya. Kwa hiyo ni jambo la msingi mwanamke ajijue nafasi yake. Ndio maana mwanaume anaambiwa kwamba ishi kwa akili na mke wako, ana nguvu kukuzidi, usimuone hivyo. Kwa sababu ana sauti nyembamba, ukafikiria kwamba hana nguvu, ana nguvu kukuzidi. Usifikirie kuchepuka ni solution mwanaume, sio solution. Sio solution, naomba unisikilize. Kama nilivyozungumza, tarudia tena. Kuna mambo matatu muhimu sana katika maisha: elimu, muda na pesa. Elimu, muda na pesa. Hivi ni vitu muhimu sana. Unaweza kuwa una pesa nzuri, usipokuwa na elimu pesa zitaisha. Hizi pesa umepata za urithi au za kiinua mgongo, umemaliza miaka 60, umelipwa milioni 200, kazi huna tena. Zitaisha hizi milioni 200 usipokuwa na maarifa. Kwa hiyo maarifa unaopaswa unayo kwamba ni mwajiri mtu, niwekeze kwenye biashara fulani. Unaweza kuwekeza kwenye biashara sababu huna maarifa, ile biashara itakufa, mtaji unaisha. Kwa hiyo unaajiri watu, unawapa watu, unawaajiri watu wakufanyie kazi wenye elimu. Kwa hiyo una muda, sawa, muda unao, tafuta elimu, maarifa. Elimu ni ya bure. Unafahamu kwamba shule ni muhimu. Kwa nini uende shule wakati muda unao kwenda shule unao? Unaweza kuona jinsi gani. Kwa hiyo ninapozungumza hapo kwamba nina video za kuweza kusaidia kumnogesha mwanaume, kumnogesha mwanamke, gharama yake shilingi 10,000. Usishangae nakwambia hivyo. Maarifa ni muhimu sana. Maarifa ni muhimu sana. Sasa ni hivi. Naomba nisikilize, nataka kumalizia hapa. Hivi. Inaweza ikaonekana kwamba inaboa, ukakata tamaa. Mungu aliwaambia kupitia Yoshua, mtazunguka mara 6, siku ya 7 ndio nitawapa ushindi. Kila siku mnazunguka mara moja, kila siku mpaka ifike siku 6, siku ya 7 ndio nitawapa ushindi. Kwa hiyo kuna ratiba ambayo Mungu ameipanga ya wewe kupata ushindi kwa ndoa yako, ya mahusiano yako. Kuna ratiba ambayo Mungu ameipanga. Sasa wewe hujui kwamba huu ushindi, usianze kujiuliza, si itakuwaje? Usianze kujiuliza, mwangalie Mungu. Kwa sababu anajua yote. Sawa, mwangalie Mungu, kwa sababu anajua yote. Useme si itakuwaje? Sasa Mungu akawaambia watu wakae kimya. Siku 6 mnawazunguka kimya kimya. Lakini makuhani wanapiga matarumbeta. Kwa hiyo wasikilizeni wale makuhani Mungu. Kwa hiyo wasikilizeni wale makuhani wanapiga matarumbeta. Mungu anataka watu imani yao ikue. Kila siku imani inakuongezeka nguvu. Kila siku imani na nguvu. Kwa siku utakapoambiwa wapige kelele ukuta unaanguka haraka sana. Sasa ndugu mpendwa, usipopata maelekezo sahihi ya jinsi ya kusema, jinsi ya kufanya kwenye tendo la ndoa, Au katika maeneo mengine, utapiga kelele, utaona inaboa, utaona inachosha, inakatisha tamaa, lakini kuna siku ya saba ya ushindi. Kuna siku ya saba ya ushindi. Mwangalie Mungu, atakusaidia. Ukuta utaanguka, utapata ushindi. Alafu unamtukuza Bwana. Jiwe walilikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, Mungu akasema. Na hili jambo la ajabu machoni petu, Bwana ametenda, ni Bwana ametenda. Hili ni jambo la ajabu, Bwana amelitenda. Jiwe walilikataa waashi. Kile ambacho umekikataa wewe kitakuwa kikubwa, kitakuletea mabadiliko makubwa, utashangaa, kwa maana ni Mungu ameingilia kati. Unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili, nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Mungu akubariki. Bye bye.